Habari za hapo mlipo, habari za wakati huu wapenzi watazamaji wetu, na karibuni katika kipindi cha Right Click 2.0. Hiki ni kile kipindi kinachokuletea mambo mbalimbali yanayohusiana na kompyuta, teknolojia ya habari na mawasiliano, yani yale mambo kama Facebook, Twitter, Yahoo, YouTube, BlackBerry, Android na mambo kama hayo. Mimi naitwa Eliamani Sedeweka, unaweza kuniita Amani, niko na Bwana Daniel Tairo. Karibu katika kipindi. Katika kipindi kilichopita, mpenzi mtazamaji, tuliangalia kizazi cha kwanza cha kompyuta ambapo tuliona kwamba kompyuta za kizazi hiki kilitumia teknolojia ijulikanayo kama vacuum tubes. Hii ni teknolojia ambayo ilikuwa inafanya kazi kama bulb. Kama unaweza kukumbuka redio za zamani sana zilikuwa zinatumia hiyo teknolojia. Na sasa kipindi cha leo tunakwenda kuangalia teknolojia gani zilikuwa zinatumika katika kizazi cha pili na baadaye tuangalia kizazi cha tatu. Na kusihi usibanduke katika runinga yako, kipindi hewani ni Right Click 2.0. Karibu tena mpenzi mtazamaji, na kama unafungulia runinga yako kipindi hewani Right Click, hapa studio niko mimi Eliamani Sedeweka na Bwana Daniel Tairo. Kizazi cha kwanza kimepita Daniel Tairo, tumeona transistors, tumeona makampuni binafsi mengi madogo madogo yanafunguliwa.
Ya kizazi cha kwanza kimeisha, sasa tuko kwenye kizazi cha pili, na kwenye kizazi cha pili tunajikita zaidi kwenye transistors, na hizi transistors kuna uwezo wa kuziweka pamoja zikawa nyingi zikafanya kazi kwa pamoja na kurahisisha ufanyaji kazi au uwezo wa kuprocess wa kompyuta. Kwa hiyo utaona kwamba kwenye kizazi cha pili transistors ndio ambazo zina define kizazi cha pili.
Mwaka 1959 maabara ya MIT ya Servo Mechanism walionyesha kwa vitendo jinsi kompyuta inavyoweza kusaidia katika uzalishaji viwandani. Walitengeneza vifaa vilivyokuwa vinaongozwa na kompyuta iliyokuwa inatumika kuongoza mashine ya kusaga iliyokuwa imeprogramiwa kwa lugha ya APT. Kompyuta kubwa zaidi ya IBM 7000 ilikuwa kompyuta kubwa, yani mainframe za kwanza kutengenezwa na IBM ambazo zilikuwa zikitumia transistor. Mashine zote zilikuwa zinafanya kazi kwa ufanisi zaidi kuliko zilizokuwa zinatumia vacuum tubes ya kizazi kilichopita. Mbali na hizo IBM 7000 kulikuwa na moja iliyoitwa IBM 730 ambayo pia ilijulikana kama Stretch. Hizi zilitengenezwa 9 na kuuzwa kwenye maabara za taifa na kwa watumiaji wengine wa kisayansi walizinunua. Na huu ndio mwaka ambapo EMMA, njia ya kompyuta ya kurekodi mambo ya kimahesabu, ilianza kutumia kukagua cheki za benki katika benki ya mabenki ya Marekani na kutengeneza maandishi yaliyokuwa yanaweza kusomeka kwa kompyuta. Kifaa maalum cha kusoma, yani scanner, kilitumika kusoma namba zilizokuwa zimeandikwa katika cheki. Mwaka 1960 kompyuta ndogo, yani mini computer aina ya DPD1 iliuzwa kwa dola 120,000 za Kimarekani. Moja kati ya kompyuta 50 zilizotengenezwa ilikuwa na cathode ray tube moja kwa ajili ya monitor iliyokuwa haihitaji kiyoyozi na ilikuwa inaweza kuendeshwa na mtu mmoja tu. Uwezo wake mkubwa ulichochea waandika program wa kwanza kutengeneza video game ijulikanayo kama Space War. Hii ilitumika kwenye kompyuta zote 50 zilizotengenezwa. Na huu ndio mwaka ambapo timu iliyoundwa na wanasayansi kutoka kampuni mbalimbali za kompyuta na makao makuu ya jeshi la Marekani Pentagon walitengeneza lugha ya kuprogram aina ya COBOL ambayo kirefu chake ni Common Business Oriented Language. Ilitengenezwa kwa matumizi ya kibiashara, ilikuwa na lengo la kurahisisha matumizi ya kompyuta. Watengenezaji walikuwa na lengo la kufanya COBOL ifanye kazi kwenye kompyuta yoyote ile, ili mradi tu iwe na compiler yake. Mmoja wa watengenezaji aliitwa Howard Bloomberg alihofia kuwa COBOL huenda isifike mahali, lakini mpaka leo COBOL ipo. Lisp ndio ilikuwa lugha ya kwanza ya program kutumika kutengeneza program zilizohusiana na robot. Ikiwa imetengenezwa na John McCarthy, Lisp iliwapa urahisi wanaoandika program ku program robots. Kulingana na jarida lililojulikana kama Datamation, IBM ilikuwa na hisa asilimia 81.2 katika soko la kompyuta mwaka 1961, mwaka ambapo ilitoa kompyuta zake za IBM 1400. Kompyuta mojawapo IBM 1401 ilitumia transistor ndogo na zilizoaminika zaidi na ilitumia kumbukumbu inayotumika teknolojia magnetic tape, yani magnetic core memory. Hapa tayari tunaona kwamba IBM sasa anaanza kuwa key player. Naona anaanza kutoa mainframes ambazo zinazotumika kubalika katika maeneo yote, na tunaona sasa storage zinaanza kuwa ni kitu cha Cha kuzoeleka katika kompyuta.
IBM walikuwepo tangu kizazi cha kwanza, na IBM walishiriki katika kutengeneza ile kompyuta ya kwanza wakishirikiana na chuo kikuu cha Harvard. Lakini utaona kwamba kwa hiyo walikuwepo tangu kizazi cha kwanza, kwa wanaendelea kuwepo kwenye kizazi cha pili. Lakini haimaanishi kwamba watengenezaji wadogo hawakuwepo, la hasha. Makampuni madogo yalikuwepo, isipokuwa walikuwa sio major players kama IBM na makampuni mengine. Na kwa kudhibitisha hili tunaona kwamba kompyuta ya kwanza ndogo ambayo moja ya sifa yake ni kwamba ilikuwa inatumika na mtu mmoja, leo ile kampuni nyingine ambayo sio IBM, kutoka IBM. Kwa hiyo utaona kwamba makampuni madogo yalikuwepo, lakini mchango wao ulikuwa sio mkubwa kama makampuni makubwa kama IBM.
Na ulikuwa unahitaji degree kuwasha kompyuta. Tofauti kabisa na sasa hivi. Mahitaji ya soko yalifanya kompyuta zaidi ya 12,000 kutengenezwa, na hivyo kukawa na haja ya kutengeneza kompyuta kwa ajili ya matumizi mbalimbali badala ya kompyuta zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kazi moja tu. Yaani kipindi hiyo ilikuwa kompyuta inatumika, inatengenezwa kwa ajili ya kazi moja tu. Mwaka 1962 timu inaongozwa na Tom Kilburn walitengeneza Virtual Memory katika chuo cha Manchester. Virtual Memory iliruhusu kompyuta kutumia sehemu ya kuhifadhia data kama sehemu ya kumbukumbu na hivyo kufanya kompyuta kufanya kazi kwa haraka zaidi. Na mwaka huo huo maabara ya Link, yani Laboratory Instrument Computer, walitengeneza mashine ya maabara iliyokuwa na uwezo wa kutoa majibu hapo hapo baada ya kupokea vipimo. Ikiwa imefikiriwa na Wesley Clark wa maabara ya Lincoln, ilifanywa kuwa ya biashara baadaye na kuitwa Link 8. Mwaka 1963 ASCII, yani American Standard Code for Information Interchange, iliruhusu kompyuta mbalimbali kutoka kwa watengenezaji mbalimbali kubadilishana data. ASCII inahusisha namba 128 zenye muunganiko wa 1 na 0, ambapo kila muunganiko uliwakilisha herufi katika kutengeneza herufi za Kiingereza, alama za Kiarabu na nyingine nyingine kama vile alama za kuuliza, alama za mshangao na kadhalika. Tunaona sasa ASCII inaanza kutokea kwenye picture na mpaka sasa hivi tunatumia.
Ni kweli ukiangalia hii keyboard au baobonye ni kwamba ilikuwa na herufi 128. Sasa hizi herufi 128 zile za kubonyeza zile zilikuwa zinatafsiriwa. Kwa mfano ukibonyeza hizi zitafsiriwa kwenye 0 na 1, kwamba ukibonyeza labda pengine A inawakilishwa na herufi gani 0 na 1 kwenye kutengeneza A, au B inawakilishwa na herufi gani kutengeneza B. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa wakati ule ilikuwa ni lugha ambayo ilikuwa inaeleweka ni zile ambazo ziko kwenye A, B, C, D mpaka Z. Ndio maana kwamba lugha za kigeni zingine mfano pengine Kichina au Kiarabu zilikuwa ni wakati ule zilikuwa hazipo kwenye baobonye kwa sababu zilikuwa hazina tafsiri yake ya ASCII.
Mwaka huo huo watafiti walitengeneza mkono ulioitwa Rancho katika hospitali ya Rancho Los Amigos ya Downey, California kama chombo kwa ajili ya walemavu. Mkono huo wa Rancho ulikuwa na muunganiko wa viungo sita, yani 6 joints, ulikuwa na uwezo wa kufanya kazi kama mkono, yani kufanania na mkono wa binadamu. Mkono huu ulichukuliwa na chuo cha Stanford mwaka 1963, ulikuwa kati ya mkono wa kwanza wa kirobot uliokuwa ukiongozwa na kompyuta. Mwaka 1964 Thomas Kurtz na John Kemeny walitengeneza Basic, lugha rahisi ya kuprogram kwa ajili ya wanafunzi wao katika chuo cha Dartmouth. Uwezo wa kuprocess data kupitia mtandao ulianza baada ya IBM kutengeneza system ya Sabe kwa ajili ya kufanya bookings na reservation kwa kampuni za ndege. Ikitumia line ya simu, Sabe iliunganisha kompyuta zaidi ya 2000 katika miji 65. Kompyuta zote ziliunganishwa katika kompyuta kubwa mbili ya mainframe za IBM 790 na zilikuwa na uwezo wa kusafirisha data kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa muda wa sekunde 3 tu. Tunaona sasa kwamba sio lazima tena uwe na kompyuta kubwa, unaweza kukaa mbali, unaweza kukaa.
Mtandao ulianza zamani. Na ujue kwamba walijisifu kwamba wakati ule kwa yatumia sekunde 3 kusafisha data kutoka kwenye kompyuta moja kwenda kompyuta nyingine, wakati sasa hivi kutoka bara moja mpaka bara jingine chini ya hapo.
Na bila mapinduzi kama hayo, watu kama kina Bill Gates wasingekuwepo. Kwa sababu Bill Gates ndo alifaidika hapo baada ya shule yao na wenyewe kupata bingo kama hiyo, kwamba walikuwa wanaweza shuleni hawezi kumiliki kompyuta, lakini wanaweza wakamiliki kisehemu ambacho kinaweza kikuconnect na kompyuta.
Na watu wengi wanadhani Bill Gates ndio alitengeneza Basic.
Kompyuta super, yani super computer aina ya CDC 6600 ilibuniwa na Samuel Cray, ilikuwa na uwezo wa kufanya mahesabu hadi ya milioni kwa sekunde. Spidi mara tatu zaidi ya kufanya mahesabu kulinganishwa na mpinzani wake wa karibu ambao alikuwa anaitwa IBM Stretch. Kompyuta hiyo aina ya CDC 6600 iliendelea kupata heshima kubwa kwa kompyuta yenye uwezo zaidi duniani hadi ilipopitwa na mwenzie wa CDC 7600 mwaka 1968. Sehemu ya uwezo wake mkubwa ulisababishwa na hali ya kuwa na kompyuta ndogo 10 zilikuwa zinafanya kazi kwa pamoja, na huo ndio mwaka ambapo puku ya kwanza mouse ilitengenezwa. Tunaona sasa vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinamwezesha mtu kuinteract na kompyuta kirahisi kama puku.
Puku ya kwanza ilikuwa kubwa kweli kweli na ilikuwa ya mbao kwa pembeni. Na ukiangalia vile vile hata baobonye la kwanza ilikuwa ni kwamba lilitumia kwenye ile kompyuta ndogo ya kwanza, ambayo moja ya sifa yake ni kwamba ilikuwa Inatumia monitor au ile screen ambayo ilikuwa cathode ray ambayo haitumii AC nyingi kuzipooza. Kwa hiyo utakuta kwamba ilikuwa ni ndogo kiasi cha kufanya inaweza kutumika bila kutumia haya mafeni au AC. Kwa hiyo haitoi joto sana.
Na hapo ndio tumefikia mwisho wa kizazi cha pili cha kompyuta. Tunakwenda mapumziko, mpenzi mtazamaji, tukirudi tunakwenda kuangalia kizazi cha tatu, yani third computer generation. Usibanduke, kipindi hewani ni Right Click 2.0. Mimi naitwa Amani na Daniel, tunarudi. Kama ndo unawasha runinga, leo tumeshaangalia kizazi cha pili cha kompyuta, ambapo kipindi kilichopita tuliangalia kizazi cha kwanza. Kwa sasa hivi tunakwenda kuangalia kizazi cha tatu. Hichi kizazi hakikuwa kirefu sana. Tafiti mbalimbali zilizokuwa zimeendelea katika kizazi cha kwanza na cha pili sasa ndio zinaanza kufanywa kazi. Hapa kompyuta zinaanza kutumia integrated circuits kwa kuprocess data. Mwaka 1965 timu ya Stanford ikiongozwa na Feigenbaum walitengeneza Dendral system ya kwanza ilikuwa ikifanya kazi ya kitaalamu, yani expert system. Daniel, tunaona kwamba sasa tunaenda kwenye integrated circuits.
Integrated circuit inatengenezwa na transistors. Utaona kwamba ukiwa na hizi transistors moja zikiwa nyingi unaweza circuit kidogo, alafu unatengeneza hizi circuits sasa unaziunganisha, yani unaziintegrate pamoja ili kutengeneza chunk, a big chunk of processor ambayo inaweza kufanya kazi nyingi zaidi kwa wakati mfupi. Kwa hiyo utakuta kwamba focus ilikuwa wakati huo ni kwamba tangu tumehama kwenye vacuum tubes, tangu tumeingia kwenye transistor, ni kwamba nijaribu kufanya processor au kichakachaji kiweze kufanya kazi nyingi zaidi kwa wakati mmoja na kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo utakuta kwamba ile kuunganisha zile transistors ndio kwa inatengeneza integrated circuit.
Dendral ilitumia utaratibu wa if then, ambapo kompyuta inaweza kutoa maamuzi kulingana na hali iliyopo katika kemia na fizikali ili kutambua muundo wa molecule katika compounds organic, yani organic compounds. Aina mpya ya program iliyojulikana kama Simula ilitoa msukumo kwa aina ya kuprogram kwa njia inayojulikana kama object oriented programming. Ikiwa imeandikwa na Ole John Dahl na Christian Nygaard, ilifanya kazi kwa kuweka pamoja data maelekezo katika makundi iliyoyaita objects, kwa kila kimoja ikionyesha kazi moja inatakiwa kufanywa na program. Mwaka 1966 John Van Geen wa Stanford aliboresha muundo wa modem, kifaa kinachotumika kubadilisha mawimbi ya sauti kwenda kwenye kompyuta, mawimbi ya simu kumradhi, kwenda kwenye kompyuta na kuwezesha kufanya kazi bila kujalisha umbali simu ilipotokea. Alitengeneza modem iliyokuwa ina uwezo wa kuunganishwa kwenye simu ya kawaida ya wakati huo. Baadaye mwaka huu kampuni ya Hewlett Packard waliingia kwenye biashara kwa kuanza kutengeneza kompyuta zilizoweza kutumiwa na yeyote mwenye uwezo, ambapo walitengeneza kompyuta ya HP 2115 kwa ajili ya mahesabu. Ilikuwa ina uwezo wa kutumia program kati ya Basic, Algol na Fortran. Hii iliipa uwezo mkubwa wa kufanya mahesabu. Mwaka 1967 Seymour Papert alitengeneza Logo kama lugha ya kompyuta kwa ajili ya kutumika kwa watoto. Kwa kutumia Logo alitengeneza kobe wa umeme, alikuwa akitembea juu ya karatasi na kuacha mstari uliokuwa ukichorwa na kalamu iliyokuwa kwenye mwili wa kobe huo. Mstari huo ulirekodiwa kwenye kompyuta na kutengeneza mchoro kwa ule mwenendo wake. Mwaka 1968 Apollo Guidance Computer ndio kompyuta iliyoongoza Apollo 7 kuzunguka dunia. Mwaka mmoja baadaye iliongoza Apollo 11 kwenda kwenye uso wa mwezi. Tunaweza kuona sasa kompyuta inaweza kutumika kwenye vitu vikubwa vikubwa.
Kabla ya hapo utaona kwamba makampuni makubwa makubwa, kampuni za takwimu na sensa, makampuni ya hali ya hewa na benki mbalimbali walikuwa wanatumia hizi kompyuta, na ile ikapelekea msukumo wa ubunifu kuongezeka zaidi kuhakikisha kwamba mambo mengi, inakuwa matumizi mengi zaidi. Nadhani ndio hicho kilichopelekea kompyuta kupeleka watu mwezini kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kama isingekuwa ule msukumo wa wananchi wa Marekani katika kufanya tafiti mbalimbali na kushirikisha watu mbalimbali, basi sidhani kama jambo lingewezekana.
Lakini baadaye tutakuja kuona kwamba je, hii kompyuta ambayo ilikwenda mwezini ilikuwa na uwezo gani ukifananisha na kompyuta za sasa hivi. Wanajimu walipotaka kuwasiliana kipindi hicho wakati wanakwenda huko mwezini, walibonyeza namba 2 kwenye baobonye, yani keyboard, kwa kufuata utaratibu maalum. Mwaka huo huo Marvin Minsky alitengeneza mkono uliofanya kazi kama mikono ya kaa. Ulikuwa na viungo 12 maalum kwa ajili ya kuwezesha kukata kona na alipokutana na vikwazo. Ukiongozwa na kompyuta uitwayo PDP-6, Na ukiwa umejengewa ukutani, mkono huu ulitumia hydraulic power na uliweza kunyanyua hadi uzito wa mtu. Mwaka 1969 Xerox Corporation walinunua kompyuta iitwayo Scientific Data System CDS kwa karibu dola bilioni 1, ikiwa ni mara 90 ya maingizo walokuja kuyapata. Xerox wakazibadilisha jina na kuziita XDS, lakini hawakufanikiwa sana kibiashara na baadaye wakafunga kiwanda na hawakutengeneza tena kompyuta. Wao walikuja kuhamia kwenye vitu kama printer. Baada ya mwaka huo huo, Victor Scheinman alitengeneza mkono ulioundwa ambao aliuita Stanford Arm. Mkono huo ulikuwa mkono wa kwanza wa kuendeshwa na robot wa umeme badala ya hydraulic. Mwaka 1970 wananchi wakishirikiana na Southern National Bank ya Valdosta waliweka mashine ya kwanza ya kuchukulia hela ya ATM. Tunaanza kuona sasa maisha ya kawaida binadamu, kompyuta zimeshaingia. Lakini kumbuka kwamba hii ilikuwa ni mwaka 70. Mwaka huo huo mtandao wa kuunganisha kompyuta na kompyuta, yani kuunganisha kompyuta moja na kompyuta nyingine uitao ARPANET, uliongezeka pale kitengo cha ulinzi cha Marekani walipounganisha kompyuta 4 kwenye chuo kikuu cha California, chuo kikuu cha Utah na makao makuu ya SRI International. Lengo kuu ilikuwa ni kushare, kuprogram data na vifaa katika hizo kompyuta, na huo ndio ulikuwa mwisho wa kizazi cha tatu. Tunaanza kuona sasa kwamba internet inaanza kutokezea. Kompyuta tumeshaanza kutengeneza kompyuta moja kubwa nzuri, tumeshaanza kupeleka kompyuta katika maisha ya watu, sasa tunaanza kupata hamu ya kuunganisha unganisha.
Mwanzoni wakati ule wa mtandao ule wa IBM ni kwamba kulikuwa kuna kompyuta moja kubwa au mainframe ambayo kompyuta zingine ndogo ndogo unaweza kusema terminals au consoles au dumb terminals zilikuwa zina connect kwenda kwenye ile kompyuta kubwa na kupata data. Lakini ARPANET wao, aina yao ya mtandao ilikuwa ni kwamba kompyuta hizi ambazo zilikuwa zinashirikiana kwenye huu mtandao wa ARPANET zilikuwa zina nguvu sawa na zilikuwa zina share zaidi ya data, zaidi ya program. Kwa hiyo ukuta kwamba kutokana na ile hali ya kuwa na nguvu sawa, hapo ndio ule mtandao wa sasa hivi au internet ndio ulipoanzia kwamba hizi kompyuta zina nguvu sana, sio ile kwamba kuna kompyuta moja kubwa ambapo kompyuta nyingine zinachukua data kutoka pale.
Mwisho, of course, kwanza tofauti kubwa kati ya kizazi cha pili na kizazi cha tatu, tunatoka kwenye tunakwenda kwenye integrated circuits kwenye kizazi cha tatu.
Ya, tunaunganisha nguvu zilizopo kufanya kupata kompyuta kubwa yenye nguvu zaidi.
Alafu vile tunaona kwamba sasa kuna need ya kuconnect zaidi ya kompyuta moja. Kuweza kufanya biashara, kupeleka service kwa watu.
Ya, sasa hivi tuko kwenye cloud.
Tumeshaanza kuona kwamba sasa kompyuta sasa sio ilikuwa ni kupiga mahesabu tu, sasa imesha kutumika kupeleka services, kupeleka huduma kwa watu.
Na vile vile ilichangia yule bwana ambaye aligundua modem kwamba una line ya simu tayari unayo, unaweza kutumia line yako hiyo ya simu kuunganisha kompyuta yako na kompyuta zingine.
Mtazamaji, hapo tumefikia mwisho wa kizazi cha tatu ambapo tumetoka kwenye transistor kwenda kwenye integrated circuits ambapo ni transistor nyingi kwa mpigo, na ambapo tumeona kwamba sasa kompyuta zinaanza kutumika zaidi, zimeweza kupeleka chombo cha kwanza mwezini, na tumeona kwamba kompyuta sasa zimeanza kutumika kupeleka huduma kwa watu, kwa mfano ATM machines. Vile vile tumeweza kuona kwamba mahitaji ya kuunganisha kompyuta zaidi ya moja, kuunganisha organization hii na organization hii. Kipindi kijacho tutakwenda kuangalia kizazi cha nne na kizazi kilichopo sasa hivi ambacho tunakiita kizazi cha tano. Basi mimi naitwa Eliamani Sedoyeka, niko na mwenzangu Daniel, na kusii basi uendelee kuangalia Right Click. Kutoka hapa studio sina la ziada, kwa niaba ya timu nzima, kwa niaba yangu mimi mwenyewe naitwa Eliamani Sedoyeka. Hadi wakati mwingine, bye bye.